Tuko hapa katika eneo la Vigwaza, eneo la Mbala. Tumepata ajali ambayo imehusisha magari mawili. Kwanza ni gari basi la abiria la BARAKA lilikuwa likitoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, na lori la mafuta lilikuwa likipeleka mafuta kwa nchi jirani ya Rwanda, limebeba mafuta ya petroli. Tumepata ajali hapa. Taarifa ya awali inaonekana kwamba basi lilikuwa lina overtake, lakini lilipoona gari nyingine mbele likarudi upande wa pili na hivyo kuweza kugongana na tenki la mafuta, na alikuwa amejitahidi aende pembeni zaidi, lakini akawa ameligonga ubavuni. Tunasikitika sana kwamba matukio haya ya ajali yanaendelea kutokea, na ukiangalia mara nyingi ni kutokana na uzembe na kutozingatia sheria za barabarani. Driver wa basi hajapatikana, lakini tumepata madhara ya vifo, watu wanne ambao walikuwa ni abiria katika basi, watu wazima watatu na mtoto mmoja. Tunaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba mafuta haya yanahifadhiwa vizuri ili tuweze kuondoa magari haya sasa barabarani na kuondoa msongamano wa magari. Mnajua hii ni barabara kubwa na ina magari mengi. Niombe sana wananchi kwanza, kwa madereva watumiaji wa barabara wazingatie sheria za usalama barabarani, lakini na wale wengine mtuvumilie wakati tunafanya jitihada za haraka. Majeshi yetu yako pamoja hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunarejesha hali katika ukawaida wake na huduma za kupita ziweze kuendelea kama kawaida. Wito wetu bado nasema, madereva tuzingatie sheria. Tuzingatia sheria, tutaepuka madhara ya vifo vya wananchi wenzetu, tutaepuka madhara ya uharibifu wa magari, tutaepuka madhara ya kuharibu barabara ambao ni changamoto na hasara kubwa kwa nchi yetu na raia wetu pia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.